Jitihada mbalimbali za Mheshimiwa Rais, anajitahidi, anatuimarishia katika michezo, lakini na sisi pia tunatakiwa kuweza kurejesha fadhila zetu, kumuonesha kwamba kweli tuko tayari na tunataka hiyo michezo. Katika kufanya hilo, tumeweza kuongea kwa karibu na wachezaji ma professional au wachezaji wa taifa wa Zanzibar, na wenyewe wamesema wako tayari kwenye jambo kama hili. Jambo lenyewe ni kwamba kuweza kurejesha fadhila kwa jamii. Nikisema kurejesha fadhila, maana yake ni kuweza kutoa misaada kwa jamii, ikiwa kwa watoto yatima, ikiwa hospitali kwa wazazi, ikiwa sehemu mbalimbali ambazo kuna watu wahitaji, basi wao wanapatiwa hizo hisani. Kwa hiyo watakuwa wanacheza mechi ya hisani kwa kila kipindi ambacho ligi itakuwa imesimama, basi tutakuwa tunacheza mechi za hisani kwa ajili ya kuweza kuchangia jamii. Na tumeshakubaliana sote kwa pamoja, pamoja kina Sebo, Mudathir Yahya, Faisal Salum na wote ambao wanacheza professional team, kwamba wao wenyewe wako tayari na hili jambo wanalitaka liwe zuri zaidi. Kwa hiyo walipokuja kwangu wakanishauri, nikamwambia basi itakuwa ni better tukiliwasilisha wizarani ili liwe jambo zuri na kubwa zaidi, kwa sababu ni jambo kubwa sana, ni timu ya taifa. Kwa hiyo ili jambo liwe kitaifa zaidi, ionekane kwamba timu ya taifa inafanya jambo fulani kwa kila baada ya kipindi fulani kuweza kusaidia jamii, ni jambo zuri na linapendeza sana. Kwa hiyo tumekuja kwenu hapa kuwasilisha ombi letu hili na vile vile kuweza kufungua rasmi foundation ambayo itakuwa inaitwa Zanzibar National Players Charitable Foundation. Itakuwa inawahusisha wachezaji wote, viongozi, wachezaji wa national team, basi watakuwa wanahusika katika hii foundation kwa namna moja au nyingine, ili kuweza kuifikia jamii yetu na kuweza kuwapatia misaada.
Ni wapongeze kwa dhati kwa juhudi ambazo mmezifanya katika kuona kwamba mnaanzisha taasisi yenu nyinyi binafsi ambayo mmesema ni Zanzibar National Players Charitable Foundation, taasisi ambayo ina lengo lake kubwa ni kuweza kuwasaidia wanamichezo kuweza kutafuta resource au nyenzo za kuweza kusaidia michezo. Hili ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwamba hii taasisi muifanye kama ni sehemu moja ya kuweza kuelekeza nguvu zenu kuhakikisha kwamba hii taasisi inasimama na sio kuweza kukaa tu. Na kusimama yenyewe ni kwamba kwanza iwe na vision na mission, lakini pia iwe na mpango kazi ambao utaweza kusimamia masuala nzima ya michezo, na sio kuja tu kwamba tunataka tuanzishe hichi lakini ikaile vision yenyewe haipo. Kuna wafadhili wengi ambao wanasaidia masuala kama hayo, hususan katika taasisi za binafsi, serikali, lakini pia na mashirika mbalimbali ya kimataifa, hasa hao wahisani mbalimbali wanapenda kuona kwamba kuna chombo ambacho kitaweza kusimamia. Tunayo taasisi yetu ya idara ya michezo, lakini pia tuna baraza la michezo. Lakini ukiangalia hawa wako semi autonomous, yaani wanajitegemea. Lakini na nyinyi kama vijana mkiwa na taasisi yenu ambayo itakuwa nje ya mtazamo wa serikali au iko nje ya upande wa serikali, nadhani itakuwa ni vizuri na mtaweza kufanya resource mobilization, lakini pia mnaweza kujitegemea. Kwa hiyo mimi ninashauri kwamba hili suala ni vizuri mkae mulipange kilivyo kabisa, na kama mtahitaji utaalamu namna gani ya kuweza kuestablish hii taasisi, namna gani muweza mkaandaa mkakati, namna gani sisi kama wizara tupo tutaweza kutoa maelekezo namna gani muweza kufikia malengo yenu.
Mwaka jana katibu, walifanyika mechi kama hizi na nilikuwa naona Faisal anakuja anacheza, lakini ilikuwa inaniuma, nasema natamani nishiriki, lakini kwa vile sijui mpango wake wote ulivyo, nasikia tu kwamba leo wapo, kesho, kwa hiyo nakuwa hujipangi. Lakini mmefanya jambo sahihi sana kuja kwetu sisi hapo wizarani kutueleza hiyo nini yenu, na lile jambo kila likipata baraka za la viongozi na hata kuhudhuria kwao, natumai mtatualika, basi ule ukubwa wake pia unaendelea kuwa kubwa sana. Sikupini go ahead ya kutekeleza au na nini, hilo ni la katibu mkuu, lakini ni jambo zuri ambalo nalifanya na tutalibariki. Na limekuja wakati mzuri kwa sababu tuko karibu sana na ZFF, tunafanya nao kazi. Tunaweza kuona kwamba Zanzibar Heroes kidogo imedorora kipindi cha miaka hii ya karibuni, hakuna mechi, lakini kutokana na shirikisho la CECAFA ambalo sisi tunatambulika kuwa hakuna mashindano yoyote.
Lakini hivi karibuni wametoa ratiba yao na tuna mashindano, na katibu mkuu barua kishazitoa za kutafuta hizo funds za hizo timu kuweza kushiriki zote kabisa zende, kuanzia wanawake under 23 na timu nyingine yani. Lakini na ZFF wana mipango mingi kabisa kwa ajili ya timu ya Zanzibar Heroes, na tunataka ifufuke, tizama jinsi njia gani tunaweza tukashiriki kama Zanzibar. Yako mashindano ambayo sisi tunaweza tukashiriki, kwa hiyo tunatafuta hayo. Kwa hiyo hiyo kuja na idea yenu itaboost ile uwepo wa timu ya Zanzibar Heroes yani.
Zanzibar tunajua kuna vipaji vingi sana, na tulivyokwenda Algeria na Mheshimiwa Waziri tumezungumza na waziri anahusika na mambo ya michezo, kwa sababu wizara ya kule ni wizara ambayo inashabihiana sana na wizara yetu, ni vijana, utamaduni, sanaa na michezo. Katika vitu ambavyo tumemuomba, tunataka makochi waje kufundisha Zanzibar Heroes ya Zanzibar, na hili katuambia tuwaandikie, yani wako tayari. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, yani kapambana sana mwenyewe na kakubalika. Nyie ni viongozi, mmekuwa viongozi, lakini sasa na nyie mnatafuta wenzenu ambao nao pia tuweze kuwalea kimichezo. Lakini at least kila mwaka wanapokuja kwenye mapumziko na wacheze mechi mbili tu kila mkoa, na tutazipanga zile mechi zitakuwa zina mvuto zaidi, kwa sababu watu watajipanga, mara hii unaenda mkoa fulani. Sasa mule tunamokwenda mnakuwa mna choice wale ambao ni wachezaji na kuunda ile kwa timu nyingine. Sasa kwa kweli hili jambo kama kweli mmetia nia ya kutaka kulifanya hasa, basi kweli hili jambo ni zuri na mmeonesha mwanga na imani kwamba nyinyi mtakuwa ni kigezo. Tumekupeni baraka zote kama wizara kuhakikisha kwamba hili jambo mnalipangilia vizuri na tunaliendesha vizuri. Sasa nataka nikukabidhini pia kwa katibu mtendaji Baraza la Michezo Zanzibar, ambaye huyu ndo mhusika. Kwa hiyo hata hiyo chama pia mnachoandaa kutaka kukianza kukifanya, akupeni miongozo ili muweze kujisajili, muwe na haki kamili. Na kwa sababu hili kama mlivyozungumza kwamba tukiona kweli timu yetu ya Zanzibar imekuwa nzuri, na sisi tutajinasibu sasa, tutaanza kualika hata za mikoani, Singida haya njoni, au tunakuja sie. Yaani hivyo, kwa sababu tunaanza kuwatoa, lakini pia na nyie ni kuuzika, kwa sababu kulizungumzwa huku kama mpira ni ajira, lakini mpira ni afya. Kwa hiyo pia kuwatangaza nyie kimataifa ni jambo la wizara pia, kwamba tumelea timu, tumetoa timu, lakini pia tumeweza kuionyesha timu na imeweza baadhi ya watendaji, yani wachezaji wamechukuliwa katika timu nyingine kubwa.